Nimeleta vitu hivi hapa nanili maswala ya iftari hapa nilikuwa nimeleta hapa.
Ah.
Eh.
Mimi sijaagiza lakini. Au maybe wife. Waifu. Waifu.
Hey!
Hem, njoo mara moja. Nini na nini?
Unajua kwenye huu mwezi Waislamu wanafunga, Wakristo wanafunga. Kwa hiyo maswala ya iftari ni lazima.
Waifu, mbona tena umeagiza mtu tena alete vyakula wakati mimi nilikuwa nimeshanunua tayari?
Jamani. Sasa mimi mume wangu mimi nitaagiza vitu sijakwambia kweli. Wewe nani kakuagiza? Mimi sijaagiza chochote.
Ah, yaani samahani bro. Yaani wewe ulinielewa vibaya. Huyu hajaniagiza kiukweli, mimi simjui. Yaani si hivi. Mimi ni bodaboda. Sasa nimekaa kijiweni pale, unajua kijiweni ukikaa sana afu kiali cha mvua mvua wateja hakuna. Kwa hiyo mimi nikaamua kujiongeza, napataje hela ya kumrudishia bosi hesabu yake. Nikaona hii si kwa lazima na Ramadhani watu wanafunga, ndo nikaona ngoja mimi nikachukua hivi vitu, viazi, sijui maji, sijui mboga za majani, nini kila kitu cha kupikia iftar. Nikachukua ndo nikasema ngoja niwaletee.
Wewe umeamua kujiongeza. Sio kwamba sisi tumekuagiza.
Ehe. Eh, yaani nyinyi hamjaniagiza, ila mimi nimeamua kujiongeza nikasema ngoja niwaletee.
Ah. Basi sawa, inawezekana umeamua kurudisha kwa jamii. Yaani unatoa msaada.
Sasa blaza, kuna jamii na watu wawili ndugu yangu, nyie mpo wawili, sio jamii tena, labda kujamiana. Yaani ninachokimaanisha ni hivi, hebu blaza unielewe kitu kimoja.
Mama we.
Nilikuwa nimekaa kijiweni, sawa? Mvua hii, hali ya mvua unavyoiona hii, hamna wateja. Kwa hiyo mimi nikaamua kujiongeza, napataje hela? Nilikuwa na hela mfukoni, hesabu ya bosi inatakiwa ikamilike. Nikaenda kununua vitu vya kupikia futari. Hivi vitu vyote mimi nimenunua 24,000 na nauli 2,000, ina maana wewe nipe 26,000. Yaani mimi ni kama vile nimewasaidia tu kununua niwaletee.
Wewe ni bodaboda.
Eh, mimi ni boda.
Unafanyaga delivery.
Ah ah, delivery is fine.
Eh. Sasa mimi nashindwa kukuelewa. Yaani wewe mimi sijakuagiza.
Yaani bro,
Wife hajakuagiza, umejiongeza. Sasa kama umejiongeza ndo maana nikasema nashukuru, nipe hivi vitu, Mungu atakubariki.
sasa
Hivyo.
nipe sasa hiyo 26,000.
Sasa hapo utakuwa umesaidia kweli?
Lengo langu sio kusaidia, yani lengo langu wewe, kwani blaza ukiondokaga hapa unaga siku umemwagiza bodaboda yoyote tu labda amletee labda mke wako vitu.
Naagizaje?
Si ndo na mimi nimejiongeza nimeleta kama bodaboda wengine, nimeamua nikuletee.
Mimi unanijua?
Ah, wewe sikujui.
Unijui?
Eh.
Haya basi kajaribu geti lingine. Sisi naomba uache ukiingia.
Ah, bro samani. Basi bro unisikilize mimi unipe hiyo 26,000 bro, kwani unapungukiwa nini blaza? Wewe hujafunga?
Nimefunga.
Wewe hujafunga? Si nimewaletea vitu vya futari hivi hapa sasa mnakwama
Nimefunga.
Tunavyo, tunavyo,
wapi?
Tunavyo.
tunavyo, tunavyo.
Kesho, kesho kutwa.
Tunavyo vya mwezi mzima. Ila kama umetusaidia ndo maana nikasema nipatie kama umetusaidia.
Eh.
Ila kama hutaki ondoka, nitakupiga ngumi 11 kwenye jicho la kushoto.
Hebu blaza sikiliza, bro. Hapa tutakesha hapa, nishagundua hicho kitu. Hapa tutakesha sasa sikia. Yaani mimi kama utanipiga nipige, ila mimi nakuhakikishia utanilipa na hivi mtavifuturu tu.